Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Maoni ya watu kwa Juma Lokole amekuwa ni mengi kweli kweli. Baada ya Juma Lokole bwana kuwa amezipata hizi voice za Mashalove akiwa anazungumza na Juma Lokole, anampa update kuhusiana na issue nzima ya Lukamba pamoja na Brown. Mara ya kwanza nilikuwa sijamjua kuwa huyu ni Masha ndo anayetoa hizi update, lakini kwenye comment section watu wameweza kusema ni Mashalove ndo alikuwa kituo cha polisi amekwenda kumtolea Lukamba mdhamana, lakini ndo hivyo ameshindwa kumtolea Lukamba mdhamana kwa sababu upande wa Brown aliyegongwa na gari wamesema kwamba Brown bado yuko hospitalini, hajitambui, haongei, hatembei, hacheki, hafanyi chochote kile, ni amelala tu. Kwa hiyo Lukamba ikabidi siku ya jana alale polisi, mpaka leo bado yuko polisi. Wanadai kwamba mpaka mgonjwa apate unafuu. Unaona bwana. Sasa Mashalove alisema hivi.
Nakwambiaje kingine, nimekuja huku polisi, Lukamba kaekwa ndani, Kusa yuko na wewe upendeza, ndio yuko naye kidani dani na huyo msichana huyo Lukamba kaekwa ndani hapa sasa hivi, wamesema zamana hawatoi, na yule kaka yako yule rafiki yako hayupo, simuoni. Basi yani hawa gadi yao waliosema, wamesema kwamba huyo nani yuko hospitali kalazwa, atembei, anaumwa lecha lecha, hawezi kuongea, hawezi kucheka wala hawezi kufanya chochote. Ndio walichokisema huko polisi. Kwa hiyo wale polisi wamesema kwa sababu mgonjwa anaumwa, hatuwezi kumtoa Lukamba, lazima alale hapa mpaka tujue afya ya mgonjwa inaendeleaje. Umeshaona? Ndio hivyo.
Sasa baada ya kuwa Mashalove bwana amempatia hiyo taarifa Juma Lokole, Juma Lokole tu akaja akasema, Mungu wangu, tumefikia huku jamani, kwa nini anyimwe zamana? Sasa comment za watu ni nyingi. Huyu akaja akasema, sema huyu kaka tangu ametoka usafiri naona kama mambo hayaendi kabisa. Sasa anayapeleka kwa nguvu. Huyu akaja akasema tatizo alikuwa anaiga wazungu wanavyofanya kwenye movie, asijue wenzia wanaigiza. Anasema kwamba akanyie depe bwana, na anavyojisifu yeye ni mzuri, sasa muda wa kuokota sabuni ndo mtihani. Yakaja akasema pia kwamba kwani Kusa anapendeza ni ndugu au anamchiti anti? Yakaja akasema kwamba alikuwa Kwisa kamanda mzee mkavu, sio Kusa. Yakaja akasema kwamba mwacha afunzwe adabu, asije kufunzwa, asiyefunzwa na mamae atafunzwa na dunia. Kwa sababu kwamba anayeposti kwenye akaunti ya Lukamba ni nani jamani? Yakaja akasema hapo aliposti kipindi hajakamatwa. Yakaja akasema ana sifa sana Lukamba ndo akome, kwa sababu kwamba na bado sio ya kuonewa huruma hata. Yakaja akasema kwamba sauti kama Mashalove. Yakaja akasema ndo yeye huyo. Yakaja akasema kwamba connection ya Lukamba, angalia Insta story yangu, ana dudu kubwa jamani. Kwa sababu kwamba mambo yameshaanza kuchangamka, huku kuna harusi ya Wema Sepetu na Chibaba, huku tukamate kwamba sijui huku kuna ya Lukamba, tukamate lipi jamani, tulisheni moja moja. Anasema kwamba hivyo hatuwezi kwa kweli. Yakaja akasema kwamba anyway, njoo ujipatie Marshall bed. Okay. Yakaja akasema pia kwamba washikaji zake akina Kalisa wakamdhamini. Kwa sababu kwamba kafanya ujinga afundishwe adabu kwanza. Yakaja akasema kwa hiyo yule aliye post account ya Lukawize ni nani? Yakaja akasema pia kwamba du, noma sana isee. Yakaja akasema kwamba narudia tena mtu wa maana kabisa Lukamba. Mwingine akaja akasema kumgonga mtu ni kesi ya jaribio la kuua, leteni masihara Lukamba ataisha hivyo. Yakaja akasema kabisa, maana kupona ni bahati yake. Yakaja akasema na kwa kukusudia na ushahidi juu, sijui mtu anajinasuaje hapo. Yakaja akasema kwamba mtu anafanya mzaha wa sifa. Yakaja akasema na tayari walishafikishwaga mahakamani kwa kesi ya kumtishia mtu kumuua, sifa zitamponza huyo, kwa sababu kwamba tena kwa kudhamiria. Yakaja akasema na hela za kuweka wakili hana. Anasema huyo atakuja kufa na kwamba atakuja na stress ubisho wa kijinga, atakufa na stress ubisho wa kijinga. Yakaja akasema anajifanya bisho na maisha yake anategemea kudanga.
Akaja akasema aliona sifa angemuua je, mjinga sana. Kwa sababu kwamba si alisema analipwa wanawake kwamba analipwa na wanawake kwa show zake. Kwa sababu kwamba homoni za kusokota, kwamba homoni na kusokota nywele akili zina sokoteka, hazipate kufanya kazi vizuri na kunyoa muda wote, mashine inadondoka na akili. Akaja akasema pia kwamba dhamana kwa kesi ya kujaribu kuua hamna dhamana mpaka mtu apone au hali yake irudi kama mwanzo. Akaja akasema watu wanaua na kesi inakuja kuuawa pia bila kukusudia. Kwamba watu wanaua na kesi inakuja kuua bila kukusudia. Nini kuwagonga mtu gari apate mwanasheria mzuri tu, sheria self defense inatumika. Sija maana gani huyo? Yakaja akasema ukikosa kazi shetani lazima akupe kazi. Yakaja akasema kwamba atamkumbuka Diamond huyo dogo, wakati yuko kwa Diamond Platnumz alikuwa hawezi kufanya matukio ya ajabu ajabu. Anasema sababu alikuwa busy na kazi. Yakaja akasema kwamba mbona kama akaunti yake Lukamba vitu vinapostiwa, anayeposti ni nani? Kusa. Kaingiaje hapo tena? Yakaja akasema itakuwa kawekwa ndani jioni. Hii aliposti kabla hajawekwa ndani. Yakaja akasema kwamba Kwisa sio Kusa. Yakaja akasema Kwisa kumbe. Yakaja akasema kwamba ila Masha anajitoa sana jamani. Hapo kaenda kumwekea zamana Rukashi ukute. Yakaja akasema kwamba sio anajitoa, anataka trending na kuonekana kwenye kamera. Yakaja akasema pia kwamba walikuwa pamoja siku ya tukio. Kwa sababu kwamba kabisa anapenda kuongelewa na nyota hiyo ndio hanaga maskini. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo asifanye binadamu kwa ajili ya kamera, acheni ushamba bwana. Kwa hiyo wewe ukipata tatizo ukasaidiwa na mtu ambaye sio ndugu yako, utasema kaja aonekane kwenye kamera, huyo anakuwa anakujali.
Pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.